Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na Biashara United, mchezo wa ligi ya Tanzania Bara. Licha ya kuelekea kwenye mchezo huo, tayari klabu hiyo imeweka wazi wachezaji ambao watakosekana. Hii hapa ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana. Pascal Wawa. Beki Pascal Wawa tayari yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Pascal Wawa atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na kocha Pablo Franco kutomjumuisha kwa wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin atakwenda kukosekana kwenye mchezo huo kutokana na kuwa na majeraha. Mchezaji mwingine ni Jonas Mkude. Jonas Mkude naye pia atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na majeraha alionayo. Tunafahamu ni kiungo mwenye ubora wa hali ya juu sana, lakini hivyo Simba watakosa huduma yake. Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga pia naye atakosekana kwenye mchezo huo licha ya kurejea na tayari ameanza mazoezi na timu, lakini bado hayupo fit. Kwa upande wa kocha Pablo Franco ameona sio vyema kuweza kumtumia hivi sasa Tadeo Lwanga. Mchezaji mwingine ni Rally Bwalya, kiungo kutoka nchini Zambia, tayari amerejea ndani ya Tanzania, lakini bado hajaanza mazoezi na wenzake licha ya kurejea. Hivyo ni mchezaji ambaye atakosekana kwenye mchezo huo. Mchezaji mwingine ni Hassan Dilunga. Hassan Dilunga naye pia bado majeraha yake yanamsumbua ya mguu, tayari bado hajawa fiti, na kwa taarifa ni kwamba huenda akakosekana miezi kadhaa, kama sio miwili ni basi mpaka mitatu au mpaka pale msimu ambapo utamalizika. Hii ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kibu Dennis. Kibu Dennis amekuwa na wakati mgumu tangu alipocheza na Mbeya City alipopatwa na majeraha, mpaka leo hii hajaweza kurejea, licha ya mwenzake Jonas Mkude aliyerejea na kuweza kucheza, ambaye aliumia pamoja kwenye mchezo huo, lakini yeye mpaka sasa bado mambo hajawa mazuri. Mchezaji mwingine ni Chris Mugalu. Chris Mugalu, kwa taarifa ndani ya klabu ya Simba ni kwamba bado mkono wake unaendelea kumsumbua, hivyo ni majeruhi naye mpaka hivyo sasa. Ukitazama kwenye orodha ya klabu ya Simba unaona majeraha kwa upande wa wachezaji yamekuwa ni mengi. Kibu Dennis, Chris Mugalu, Hassan Dilunga, Jonas Mkude, Mzamiru, hawa ni wachezaji ambao bado hawajawa fit na bado hawajarejea kwenye timu, hivyo kwenye mchezo wa Biashara watakosekana. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana. Je, unalipi la kuzungumza juu ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huu? Unadhani Simba kuna kitu ambacho watakikosa kwenye mchezo wa Biashara United? Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.